Sasa at least amejaribu kidogo kuclear hali ya hewa kwamba kuna baadhi ya watu ambao ama kuna baadhi ya watendaji wa jeshi la polisi ndio wanatengeneza taswira mbaya ndani ya jeshi la polisi. Lakini ukirudi mtaani, mentality ya watu wengi ni kwamba jeshi la polisi zima.
Ni kweli, na mimi pia nilipata fursa ya kumsikiliza mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akisema kwamba si polisi wote. Ni kweli kwamba unajua dada Salma, ukirudi nyuma kidogo, wakati Rais Samia anaendelea na hii operation yake, hii falsafa yake ya 4Rs, kuna tume aliunda, tume inaitwa Haki Jinai, kuchunguza mfumo wetu wa kijinai kwa ujumla.
Ndio.
Na tume ile ilibaini, iliongozwa na mzee Balozi Ombeni Sefue, uliona kwamba ilibaini kwamba kuna mazingira hayapo sawa katika vituo vyetu vya polisi na katika mfumo wetu wa kijinai na wa haki kwa ujumla kuna changamoto.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba baadhi, si kweli kwamba polisi wetu wote wana haiba zinazofanana. Wengine wanafuata sheria na wengine pengine kwa sababu ya haiba zao binafsi au wanapitiliza, kuna maelekezo, kwa sababu pengine kuna maelekezo wanapata au wanayapitiliza. Kwa hiyo nadhani kwamba si kweli kwamba jeshi zima la polisi pengine wangependa kuona. Tumeona kwamba vyombo vyetu vikiendesha hivi kusimamia maandamano. Nimetoa mfano asubuhi, tuliona wakifanya maandamano, wakiongoza na wakilinda, na kuna picha utaona kabisa vyama vya upinzani vinapiga picha na polisi wanafurahia.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni swala la kutengeneza mahusiano mazuri kati ya our actors, major political actors, kati ya wanasiasa na vyombo vya. Kwa wale ambao pengine mambo hayako sawa, nadhani kuna kila taasisi ipate muda wa kuweza kufanya reflection na kuweza kuona namna gani inapotokea swala kama hili. Kwa mfano swala la Mbeya lingekuwa swala la busara tu.
Yeah.
Lingekuwa busara tu, ingeweza kuhitajika kuweza kulitatua.
Yeah.
Kama kuna jambo, kuna viashiria kweli vilikuwa vinaonesha kwamba kutatokea hali ya sintofahamu, kulikuwa na kuna uwezekano wangeweza kukaa na kuzungumza, kuahirisha, kwa sababu polisi wana wajibu wa kuregulate mikutano ya vyama vya siasa. Huo wajibu wanao. Kwa hiyo pengine kwa sababu wao ndo wanajua hali halisi ya usalama, wangeweza kukaa kwa pamoja, kuelewana na kupanga kufanya siku nyingine na sio kufanya kama ambavyo wanafanya. Kwa hiyo nadhani kuna, si kama unakujibu swali lako, si wote wanaweza kufanya hivyo, kuna wengine wana busara. Ndio maana kuna shangaa kuna RPC moja kwenye mitandao anapewa pongezi sana kwamba pengine alihandle ile jambo kwa busara na hekima zaidi, kwa kufuata weledi kuliko mazingira mengine.
Yeah.
Kwa mfano mazingira ya kukamata, kwa kuwapiga baadhi ya viongozi na wanachama wa hicho chama cha upinzani. Nadhani hakukuwa na sababu hiyo.
Good morning.
Habari za asubuhi.